Pwani ya Afrika Kusini ni pana na bandari zake zimekuwa zikitumiwa kwa shughuli za biashara kwa zaidi ya miaka 400. Kila kitu kuanzia chakula, samaki na hata vitu huuzwa kupitia bandari zake.
Durban Port is one of the biggest and busiest in South Africa.
Hii ndiyo bandari kubwa zaidi Afrika Kusini.
An estimated 80 million tons of cargo move through here, thousands of ships like the one behind me all year round.
Takriban tani milioni 80 za bidhaa hupitia hapa kutokana na maelfu ya meli ambazo hufika na kuondoka kila mwaka. Meli hizi kubwa ambazo husafirisha bidhaa kutoka bara moja hadi nyingine zinaweza kuharibika. Kazi nyingi ya kuunda na kurekebisha meli hufanyika hapa, na kuna baadhi ya biashara ambazo zimebobea katika ujuzi wa kukarabati meli. Mojawapo ya biashara hizi ni kampuni ya Afrika Kusini ya Shipyards ambayo imekuwepo tangu mwaka wa 1960, lakini ilishuhudia kupungua kwa biashara kutokana na amri za kusalia ndani kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19.
Well, number one is we had to have to shut down.
Naam, kwanza tulilazimika kufunga biashara na licha ya kuwa kuunda meli huchukua miaka 3 au 4, hatungeweza kuendelea na mradi, kwa hivyo tulifunga.
So as much as shipbuilding is a multi-year contract, 3, 4 years, we could not progress the project had to shut down.
Pili, tunategemea vifaa kutoka ng'ambo, na hivyo amri ya kusalia ndani kwetu ilikuwa tarehe 24 au 26 Machi huko Italia na Uropa ambapo sisi hutoa vifaa vyetu na walifunga kuanzia Februari.
Secondly, we relied on a lot of international supplies. So as much as we had our shutdown on the 24th and 26th of March, people in Italy and Europe, where we get our own equipment, they were shut down from February.
Kumaanisha tulianza kushuhudia athari za COVID-19 mapema kuanzia Februari.
So we really started to feel the effects of COVID from as early as February.
Vifaa tulivyoagizia vilichelewa.
Delays in supplying equipment.
Pili, idadi ya meli ambazo zilikuwa zinafika bandarini zilipungua sana kwa sababu hakukuwa na biashara.
Secondly, the number of vessels calling upon the port drastically reduced because there's a lack of trade. And thirdly, the capacity of the port for ship repair was drastically reduced because we had to operate under COVID conditions.
Na tatu, uwezo wa bandari wa kurekebisha meli ulipungua kwa sababu tulilazimika kufuata kanuni za COVID. Mwanzoni asilimia 30 ya uwezo wetu kawaida, kisha asilimia 50, na sasa katika kipindi cha wiki chache zilizopita tumeruhusiwa kufikia asilimia 100.
Initially, 30% of capacity, then we 50%, and only now in the last couple of weeks, 2-3 weeks, we're allowed to ramp up to 100%. So we were under severe capacity constraints.
Kwa hivyo tulikuwa na changamoto kubwa.
Je, muda wa wastani wa kurekebisha meli ni upi? Na meli zinazoletwa hapa huwa zinaharibika wapi?
Sio kuharibika tu, uharibifu ni mara moja moja.
So it's not only damage. Damage actually is by The main work comes from the ships being seaworthy.
Kazi kuu huwa ni kuhakikisha meli zina ubora unaohitajika kuwa baharini, na hivyo wakati wote meli inapofika bandarini lazima tuhakikishe kwa mujibu wa mamlaka ya usalama ya Afrika Kusini.
So every time a ship calls into port, we have to certify it is seaworthy. Our South African Maritime Safety Authority certifies that the ship needs to be kept under good seaworthy condition for safety purposes.
Kanuni za shirika la kimataifa ni kwamba meli inafaa kuwa katika hali nzuri ya usafiri baharini.
So that is 99% of what relies on ship repair work.
Kwa hivyo hiyo ndiyo asilimia 99 ya kazi yetu.
And then your ships get damaged rocks, or maybe they run aground, or they water.
Kisha unapata kuna meli ambazo huharibika kwa kugongwa mawe au mchanga au kuingiza maji. Kwa hivyo hii ni asilimia 1 tu, lakini kazi yetu kuu ni kuhakikisha kuwa meli ziko katika hali nzuri ya kusafiri baharini.
So those are 1% of the work. But our main work is to keep ships in safe and seaworthy condition.
Licha ya athari zilizoshuhudiwa, shughuli za kurekebisha meli huchangia pakubwa kwa sekta ya biashara zinazohusisha bahari. Bandari za Afrika Kusini ndizo zinazoendelea sana kote barani, na mataifa jirani hutegemea ujuzi unaopatikana hapa ili kusaidia meli za kimataifa kustawi. Chris Pang, ambaye amewakilisha shirika la watengenezaji meli Afrika Kusini, anasema fedha za sekta hii huchangia pakubwa katika uchumi wa nchi.
It's a mature industry that
Ni sekta iliyokomaa ambayo huleta takriban dola milioni 400 za Kimarekani kwa mwaka, na hii inahusisha kuunda na kurekebisha meli pamoja na mafuta.
oil and gas as well.
Je, inaweza kuwa kubwa zaidi?
For sure. If you look at the number of vessels passing our coastline,
Kweli kabisa. Ukiangalia idadi ya meli zinazotumia pwani yetu bila hata kuingia katika bandari zetu, zingine ni kubwa, zingine zina biashara ya moja kwa moja kati ya bara tofauti. Lakini kama tuna miundombinu na huduma nzuri na uwezo wa kuwasaidia kurekebisha meli wanapopata shida, basi tunaweza kuwa soko nzuri sana kwao.
A very good target market for them.
Lakini changamoto ya kukuza sekta hii ni kuwa mshindani mkubwa anahitaji uwekezaji kutoka kwa sekta za umma na za kibinafsi.
And in South Africa we have a fairly unique situation where the dry docks in both Durban and Cape Town and East London are owned by the government through the Transnet Port Authorities.
Hapa Afrika Kusini hali ni ya kipekee, kwani bandari zilizoko Durban na Cape Town na East London zinamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya bandari ya Transnet. Lakini umiliki wa eneo la bandari haujawiana na umiliki wa operesheni za kurekebisha meli zenyewe.
But the ownership of that dock and the operations of it isn't necessarily aligned with the ship repair initiatives of actually repairing the vessel.
Kwa hivyo bodi moja inasimamia bandari yenyewe na huku bodi nyingine ikisimamia kazi ndani ya eneo hilo.
So the one body is responsible for the facility and the other is in fact to execute the work in that facility.
Kwa hivyo nadhani ni muhimu sana baada ya COVID kuhakikisha sekta ya kibinafsi ambayo inaendesha operesheni za kuunda meli inaungana na serikali ili kutengeneza mpango mzuri utakaoimarisha ushindani katika soko la kimataifa.
And I think that it's really important, and particularly post-COVID, that both the repair industry, which is generally private, and government get together and form a really good plan on how to be competitive in the world marketplace.
Kufanya biashara kwa kutumia bahari bado kunaonekana kama njia nafuu zaidi ya uchukuzi, na hivyo huku mataifa yakiendelea kufungua baada ya kanuni kali za COVID-19, ongezeko la shughuli za biashara litamaanisha kutakuwa na ongezeko la biashara ya kuunda na kurekebisha meli.